Ahadi ya Rais William Ruto ya kukabidhi jumla ya kipande cha ardhi cha ekari 3 kwa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu kama mkuu wa majeshi ya ulinzi imezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya kufuatia mzozo uliodumu kwa miaka 7 kati ya KDF na kanisa hilo. Kanisa hilo sasa limesema lilikuwa limelipa jumla ya shilingi milioni 450 kwa kampuni ya Uchumi kupitia kampuni ya Jewel Complex kabla ya mzozo kuzuka kuhusu umiliki wa ardhi hiyo dhidi ya KDF. Mike Kaguongo na taarifa kamili.
Kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, kaunti ya Nairobi. Kanisa ambalo liliingia chini ya darubini baada ya kupokea mchango wa jumla ya shilingi milioni 120 na ahadi ya Rais William Ruto ya hati miliki ya shamba, ambalo limezua utata kati ya idara ya ulinzi na kanisa katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Wakati wa ibada ya kanisa Jumapili, kiongozi wa taifa aliahidi kutoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa kanisa, huku akiahidi kumaliza uhasama wa umiliki wa shamba hilo kati ya kanisa na idara ya ulinzi.
Tukipata tutajibu.
Katika kikao na wanahabari hii leo, uongozi wa kanisa hilo ukiongozwa na katibu mkuu Raphael Muite umetetea umiliki wake, ukifichua sakata ya muda mrefu inayoendelea ilianza Machi mwaka 2018 baada ya kampuni ya Jewel Complex kuonyesha nia ya kununua kipande cha ardhi kutoka kwa kampuni ya Uchumi.
And to which it established that the same belonged to Kasarani Mall Limited, that is Uchumi Supermarket.
Jewel Complex Limited ilisajiliwa Mei mwaka 2017 chini ya Edward Mwai Kiongo, ambaye alikuwa na jumla ya asilimia 36.36 ya hisa. Paul Gichohi Mutune akiwa na asilimia 9, huku Agnes Wanjiku Kiongo, Raphael Mwiti Dhiaru na James Kiongo Mwai wote wakiwa na hisa ya asilimia 18.18 kila mmoja. Kulingana na kanisa hilo, lilifahamu kuhusu mzozo wa ardhi na Wizara ya Ulinzi wakati vikosi vya ulinzi vilipokataa kumruhusu mdhamini wa serikali ambaye alipewa jukumu la kutathmini ardhi hiyo.
Government valuers were tasked to perform land valuation, and upon reaching the land, they found the military who denied them access.
Katika juhudi za kusuluhisha swala hilo, Rais William Ruto hii leo alikutana na uongozi wa kanisa la Jesus Winner Ministry katika ikulu ya Nairobi ukiongozwa na Askofu Edward Mwai. Kiongozi wa taifa awali alisema idara ya ulinzi ilikuwa imekubali kupeana kipande hicho cha ardhi chenye thamani ya shilingi bilioni 2.8. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.